Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Kutoka Bidayo Online TV, leo ni siku nyingine tena, ni siku moja safi sana, nipo pande fulani hivi za makumbusho makumbusho. Asante sana. Wananitaga Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzaramu Mbishi, watoto wazuri wazuri wanapenda kuniita Ndimbwa Chocolate, na mimi naambia ni lambeni. Umenipata. Asante sana kameramani wangu wanamuitaga Angolo TZ, Angolo mambo mengi seme kamata hiyo. E bwana, siku ya leo nipo kwenye kipindi kikali kabisa, kipindi kile kile cha Bongo Celebrity, na siku ya leo nipo katika movie kali, dakika 10 na movie moja kali alafu mpya. Kuna bonge la movie mjini linasambaa, lishazinduliwa fulani, sasa hivi wanazindua pia Tanga, na ile movie sasa hivi ndio linakuja juu na linakuja kurudisha heshima ya Bongo Movie Tanzania. Unajua movie gani mzee? Usiondoke. Kikubwa kaa hapa hapa, cha msingi usisahau kusubscribe TV yetu, twende sawa, twende basi.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
E bwana, mzigo unaitwa Bei Kali. Bei Kali umefanywa na wasanii kwa wachache tu nikiwataja. Humu ndani kuna mchizi anaitwa DAUDI MICHAEL Duma, mzee wa asili ya Mtungi. Afu pembeni kuna dadangu mmoja hatari sana katika ngoma hizi hapa anaitwa Uwoya. Umenisoma mzazi? Bila kukaa pembeni kuna mwamba mmoja hivi, mwamba wa kitambo fulani huwa namuelewaga sana. Huyu mtu anaitwa Kaptulado, Kaptulado kaka mkubwa. Humu ndani kasababisha. Alafu kuna mchizi mwingine humu ndani anaitwa Emed Selemani PhD. E bwana, hii ngoma sio ya kuikosa. Alafu kingine basi, katika hii ngoma kali kabisa kuna mtu mmoja anaitwa Pancho Mwamba. Umenisoma? Hii ngoma inaitwa Bei Kali. Kuna story fulani hivi ya mapenzi. Umenisoma? Hii story amazing sana. Watazamaji unajua lazima wanahitaji vitu vipya sana. Ndio maana wao wakaamua kukaa na kutengeneza movie kali. Sio kisa kuna mastaa wakali humu ndani au mastaa wakubwa kubwa tupo. Kikubwa tuangalie movie ilivyo. Hebu cheki, ona design hapa.
Umempa gari mwanamke wangu kiasi kwamba mimi narudi nyumbani kwa kushtukiza nakuta gari yako nyumbani kwangu. Chifu, unanichezea mimi akili chifu. Chifu, unanifanya mimi fala wakati mimi mtoto wa mjini chifu. Wewe kutembea na mwanamke wangu unanichukuliaje?
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu, kaa chini tuongee biashara.
Wewe unachukulia poa issue ya wanawake? Sawa, wewe baki na mwanamke wangu, ila mimi ungenipa basi mkeo niende naye kwenye tour.
You are going too far.
Umeona, umemwona ule mjomba Emedi mle ndani, afu msababisha mzee Pancho Mwamba. Mzigo sio mzigo wa masiala. Kikubwa kabisa wameamua kufanya kitu fulani hivi na kuirudisha Bongo Movie. Umenisoma eh? Na sio unajua kuna ukubwa, unataka msanii ukiwa mkubwa basi ufanye kitu kikubwa. Mimi nimefurahi kuangalia hii ngoma. Nilipoongea mawili matatu na DAUDI MICHAEL Duma kuna njia ya simu tu, akanambia wameamua kufanya hivi ili mradi kuirudisha bongo yao kwa sababu movie zilipotea. Umenisoma? Hebu mwangalie DAUDI MICHAEL humo ndani alivyofanya haya madude. Huyu mchizi wanamuelewaga sana kwa sababu mchizi huyu yani sana yake kama ya kisomi sana, kwa sababu alikaa muda mwingi sana watu fulani fulani wazungu wazungu na akapata vitu vingi. Mchizi huyu hapa mwangalie na Uwoya issue aloifanya hapa kati.
Poa. Uko poa? Are you okay? Uko kwa moto. Wow. Babe.
Ndani ya bongo mambo super pano.
Nini mnataka maze?
Ukweli kabisa ukakaa ukaangalia unaanza ukajua kuna kitu fulani kimekuja Bongo, afu kipo tofauti sana. E bwana, hebu nisikuache sana kwa sababu dakika zangu zile chache. Hebu muangalie huyu dada. Huyu dada mimi na namkubaliki sana katika kazi kama hizi hapa hizi. Mtu wote akipangwaga hapa anakosea. Alafu kuna watu, ndio maana nakwambia kuna watu fulani wanaweza kutengeneza movie ikaeleweka kwa sababu direct kama director atakuwa movie aangalie hii movie, je, akifaa mtu fulani itamfaa. Hebu muangalie huyu dada. Dada anaitwa Uwoya. Hebu cheki basi.
Hai.
Nimefikaje hapa?
Unakumbuka jana uliniambia kwamba unataka kuishi maisha yenye hadhi, maisha ya bien. Haya ndio maisha yenye hadhi yako. You enjoy?
Kikijua itakuwaje? Mimi nitamwangaliaje usoni?
E bwana, kikubwa mwanangu Subscribe TV yetu Bidayo Online TV kwa sababu ndo inazidi kuchachambuga nini eh? Pande zapo zinadumbukia, si ndio? Na sterling wako ni yule wanamuitaga Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi, afu watu wale wazuri wazuri wanapenda kumuita Chocolate sababu siku na kitu muhimu wanalamba. Wacheni walambe. Ikikuma njoo lam nikupige. Usijali mwanangu. Kikubwa labda niwaambie kitu kimoja cha msingi. Mzigo upo vizuri. Mzigo unaitwa nini? Bei Kali. Bei Kali, kama ukiangalia baadhi ya klipu za humu ndani utajua kuna movie imekuja. Unajua kikubwa Bongo Movie tunaamua kuirudisha tena. Na asante sana DAUDI Michael Duma, asante sana Emedi PhD, asante sana Uwoya, asante sana Kaptulado, asante sana Pancho Mwamba. Kikubwa mmefanya kitu kizuri. Watazamaji au Watanzania kiujumla wanatamani kufanya wapate movie mpya kama hizi, movie nzuri, kwa sababu mwanzo walipata movie nzuri, baadaye watu wakaja wakapotea. Watu maneno wakawa mengi, wao ndo wanalipa Bongo Movie, wamesema hivi, lakini mwisho wa siku watu wameamua kufanya. Na mara nyingi DAUDI Michael huwa hata nikikaa naye anasemaga anatamani kufanyaga movie kali kali tupu, na kweli huwa namuelewaga sana. Asante sana DAUDI Michael Duma kwa sababu naamini katika mchango mkubwa wa hii movie wewe umefanya vitu vizuri, na wewe ndio umefanya mpaka leo nikakaa nikakuzungumzia. Nikimzungumzia DAUDI Michael Duma namzungumzia msanii mmoja tofauti sana. Maana hata Wakenya wanamjua vizuri, na maana atafanya tamthilia za Wakenya wanamjua vizuri vitu gani anafanya. Kikubwa mwanangu, usahau kusubscribe TV yetu. Siku nyingine tena. E bwana, kama una ngoma kali au movie kali, unaona, unaweza kuchukua namba ya simu hiyo hapo, afu ukanitafuta, afu mwanao nikaja nikaintroduce hapa kati. Kikubwa inaitwa nini? Bei Kali. Hivi karibuni itaingia sokoni. Ikiingia sokoni, hebu itafute hiyo movie, afu pata kitu kilichokuwa bora kabisa. Tunaokoa Bongo Movie yetu. Kipindi ni kile kile Bongo Celebrate, na TV yako unaoiangalia sasa hivi ni Bidayo Online TV. E bwana, yule yule Mzalamu wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi, watu wazuri wazuri warembo wanapenda kumuita nani? Chocolate. E bwana, siku nyingine tena bwana. Asante sana Bongo Movie. Pop.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.